Mida ya kwenda kumcheki Jux si ndio hii wazee? Tunasubiri nini?
Sio mbali twende hata baadaye.
Baadaye ipi jamani? Twendeni sasa hivi.
Mida inakwenda.
We kwanza Jux amekuelekeza anakaa wapi?
Mbezi Kimara.
Ona sasa. Na mpaka sasa hivi tuko hapa. Au we Jux amekupa maelekezo gani? Amekwambia
Itandinga ujembezi.
twendeni chap chap, au dogo unabaki?
Unapokwenda na mimi nipo.
Twende. Ila kwa kuwa sasa mimi sina hela, nyie tutakutana huko huko. Acheni mimi nipande mwendo kasi.
Nitalipa boda boda, achana mwendo kasi, usijivane bane.
Kwa hiyo nile boda fresh. We dogo, mbona unanifuata sasa?
Tuongozane mimi nawe.
Twende, tunapanda mshikaki, haina shida. Oh, hebu naomba laita. Unasikia Jux? Wewe hautakiwi kuwa hivyo kwa sababu muda wote tunatuma message haujibu. Sawa? Huyu jamaa muda wote anakupigia.
Na simu nikipiga unanikatia.
Sasa ndo maisha gani? Changamka bwana Jux.
Sasa unanuna nini?
Si ndo hapo? Na washikaji zako tumekuja bado umenuna. Haya mambo huwa yapo tu kaka.
Hata mimi yalinikuta.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia maumivu ya mapenzi. So you should forget and move on. Anakunong'oneza nini hapo? Amekwambia?
Wakumuvuoni nitakuwa mie.
Sasa utafanyaje Jux? Kwa sababu binti tayari yupo kwa jamaa. Au unataka upige manyanga matunguli umloge jamaa?
Hakuna tunguri mambo ya chare.
Sasa ni kukubaliana na hali tu, kwa sababu mpaka sasa hatujui sababu iliyofanya Vanessa akaachana na wewe akaenda kwa yule jamaa. Au ni lile bode lile.
Siku hizi wanapenda wana gym.
Basi ndio maana, kwa sababu yule Mmarekani bode analo. Kwani wewe uendi gym?
Kama gym nitaenda fitness.
Fanya hivyo.
Siku hizi watu wanataka money, so mijimu itakuposti.
Ni mane tena, sio gym. Kwani warembo wanataka bode six packs kama Rotimi au hela?
Ukiwa na pesa utasifiwa kitambi. Baby me I like that.
Kwa hiyo issue ni hela. Sasa unataka kumwambia Jux sababu ya yeye kuachwa ni ipi?
Pesa una.
Basi hapo na mimi nimewaelewa. Kaka, uza t-shirt. Afu huu si ndio muda wetu wa kuondoka? Kama una chochote cha kumwambia Jux hapo mwambie chap chap, ndo tunaondoka hivi.
Nakupa pole.
Sawa. Basi nafikiri sisi tujikatae. Lakini lazima tukamtafutie mwanetu pisi ya kumliwaza hiki kipindi hiki. Pia tumwachie ngoma kwenye playlist za kusikiliza. Chukua simu yake hapo, mwekee ngoma kabisa hapo. Ngoma ya kwanza weka ile ngoma ya Mario ile inasema.
Ona kama unanionea.
Sio hiyo, Mario ile ngoma yako inaitwaje?
Unanionea.
Weka hiyo, weka na ile ngoma ya Ibra ile inaitwaje ile?
Nimekubali mimi.
Weka hiyo. Pia kuna ile ngoma fulani hivi ya Mario na yenyewe ni ya kuachwa. Yupo kama chini ya mti hivi, inaitwa Ataje mwenyewe Mario inaitwaje?
Asante.
Asante.
Weka hiyo, malizia na ile ngoma gani ile nyingine ya Mario ile.
Inatosha.
Yeah. Hizo sasa zitamsogezea muda wakati hapo tunaenda kumtafutia pisi. Baisa, mbona unampiga piga sana Jux begani vipi?
Namtuliza mwanangu au skonde boy.
Mwache bwana na wewe, yani playlist tumemwekea. Pisi tunaenda kumtafutia na kumbembeleza nako tumbembeleze kaka. Yeye tu atuambie anataka tumletee pisi za sampuli gani.
Napenda maviuno tepe tepe.
Au unawapata. Ila sasa sio tumletee pisi afu anze yale mambo yake haya ya kujifanya.
Anakesha jimu kutafuta six pack.
Hayo ndio hatutaki.
Mwenzako najaza mimba, uko jimu najaza body.
Kesha jifunza kwa Marekani. Yaani sasa hivi tukikuletea pisi wewe Jux, kazi yako ni moja tu.
We mpeleke moto, peleka moto, peleke moto, peleka moto.
Namna hiyo. Na hii shisha naomba tuondoke nayo Jux.